I've told you, UDA ime lose touch na wasee. That is the truth. Go to the ground. Enda kwa mama mboga. Remember wakiingia kwa kiti, they pegged much na mama mboga na mtu wa bodaboda, si ndio? Leo hii I'm daring you.
Bottom up, bottom up.
Enda kwa mama mboga. Utapigwa na cabbage.
Hataki hiyo mchezo.
Don't joke.
Hataki hiyo mchezo.
Leo hii when it comes to party, I don't know why Jubilee imelala. If today, leo hii, Jubilee waanze grassroots campaigns vizuri.
Wewe ya.
Ah, You did bakia ya Sugoi.
By the way, umenikumbusha kitu. By the way, umenikumbusha kitu mzuri sana.
Ai.
Umenikumbusha kitu mzuri sana. You see Uhuru Kenyatta?
Yes.
And I want to call out Uhuru Kenyatta.
HE. Ah, don't joke, bwana.
The fourth.
Yes. Ah.
I want to call out Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, there is no law in Kenya yenye imezuia Uhuru Kenyatta to campaign. And to campaign for anyone in that matter. You see Obama, unaona Obama after ametoka president alikampenia ule mama ule Hillary Clinton.
Ask Orengo, he knows that. True.
As a former president alikuwa kwa rallies. In fact, Obama mpaka alikuwa anafanya rallies akiwa peke yake zenye hata Clinton hayuko. Wakati Obama hii ingine amekuja akakampenia Joe Biden. Na Joe Biden akawin.
Yeah, asubuhi.
Amemkampenia against Donald Trump.
True. Trump, yeah.
Sio ni former president?
That is former president.
Amekampenia two candidates for the presidency. Uhuru Kenyatta anaweza tokea 2022 na akampenia Matiang'i ama Kalonzo.
2027.
There is no 2027. Hakuna sheria Kenya yenye imekataza a former president to campaign for a presidential na Uhuru pia aweke mikutano zake Kasarani na zijae venye alikuanga anazijaza, watu wamevaa red.
I think Na hii point tunafaa tuulize Orengo. Or rather, I think people are supposed to be enlightened. Waambiwe, wajue former president, it's not a sin Kucampaign.
Yeah, kucampaign. Yeah.
I'm telling you.
Ati retire, retire where?
Ngoja, we relax. Leo hii Uhuru Kenyatta akaamua apush Jubilee. Yeah? Jubilee ati venye ilikuwa. And of course we know that Jubilee iko na funds, iko na pesa. Waamue leo wapige hizo grassroots stuff, hizo campaigns, nini nini, and then sasa after all sasa they do the grassroots nini, the elections. Itaosha UDA asubuhi.
Actually, if Jubilee was to do grassroots elections, I'm sure inaweza attract a significant number. Mimi kitu tu naomba tu Uhuru ajitokeze, na kama hii kitu inaweza mfikia, my friend, hakuna mahali kwa sheria ya Kenya inasema a former president cannot campaign.
Wamelala sana. Na kama iko tuambiwe.
Uhuru anaweza weka mkutano hapa Kiambu town katikati na hata kampenia governor.
Yeah, true.
Hakuna kitu ni sheria gani? Mimi sijui, unajua hii mentality ya Africans ati mtu ameretire.
So kuretire nini?
Unaongea, unatembea, una retire nini? And you are a politician, you are a career politician.
Hata not so, umeenda mbali. In our security sectors, hawa watu wa army and stuff, mtu kuretire huo unaitwa tena unakuwa advisor. Una advice mostly kwa section ile ilikuwa fiti, let's say investigative, sharpshooting and stuff, right? Unakuja unaambiwa aje, unaulizwa aje, train hawa wasee, waonyeshe venye wewe ulikuwa unafanya, because they need your legacy there. So Uhuru is needed again, alete hiyo, because now Rao has gone, right?
He has been a president before.
We need We need someone mwenye ataleta hiyo joto tena in politics, sababu sahii, like you said, opposition sahii it is confused. Leo Rigathi anasema hivi, Huyu anasema hivi kesho.
Wanataka nini inaitwaje? Uniting factor.
If Uhuru decides today to bring back Jubilee, my friend.
Alafu pia Ruto na akina Ruto pia na relax. Kama wao wanataka ODM, pia Jubilee inaweza taka ODM. Wenye watashinda ODM wachukue ODM.
Lakini wamekatalia ODM bwana, kama yao bwana.
Lakini unajua kibeti inaongeanga saa zingine bwana.
Maziwa.
Kibeti inaongea.
Why?